Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwanachomoza? Hii ni Command Your Day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusu tatizo la ADHD. Tatizo la ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Tatizo la kisaikolojia. Bila shaka umesha kusikia kuhusiana na tatizo hili la kisaikolojia ADHD, au pengine kama ni mara ya kwanza basi kuwa makini sana, kwa sababu huenda unaweza ukawa unasumbuliwa na hili tatizo na usijue. Maana kuna watu wengi sana ambao wameishi maisha yao kipindi chote pasipo kujua wana shida, na hiyo wamejikuta wakiona mambo yao hayaendi kwa sababu wana changamoto ambayo hawakujua wanatakiwa waitatue kwa namna gani au waitatue vipi. Sasa ADHD ni tatizo la kisaikolojia ambalo linamfanya mtu aweze kupoteza attention. Yaani ile hali ya kufuatilia vitu, kufanya fanya vitu, yani kutokumaliza, ndivyo inavyokuwa katika hali ya namna hii au mtu ambaye anakuwa anafikwa na hii tatizo. Viko viashiria vingi au dalili nyingi sana. Leo nitazungumzia dalili kama 6-7 za mtu mwenye tatizo hili. Dalili tu au ishara ya kwamba wewe una changamoto ya ADHD. Ishara ya kwanza, kama wewe una ADHD, maana yake utakuwa ni mtu ambaye haumalizi mambo yako. Ukianzisha jambo halifiki mwisho. Yaani wewe manake ni good procrastinator. Ni mtu ambaye unaanzisha vitu alafu hauvimalizi. Una mawazo mazuri sana, mipango mizuri mno, lakini kwenye swala la utekelezaji ni sifuri. Ukiona au ukimuona mtu yupo na hali ya namna hiyo, manake ni kwamba ameathiriwa na ADHD. Hiyo ni moja. Jambo la pili, kama wewe ni mtu ambaye unakurupuka kufanya maamuzi, yaani ni mtu ambaye hufikirii, unaamua alafu unasikitika kwamba da, si kwa nini nimeamua hii kitu. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe pengine ni kwenye kazi, iwe ni kwenye matumizi, basi wewe unaweza kuwa na changamoto ya ADHD. Kama ukihisi kabisa au ukiona wewe ni mtu wa kukurupuka, yaani ufikiriage, yani twende sehemu fulani, twende, baadaye ukikaa ukiangalia kwenye ratiba zako unaona kumbe siku fulani na ratiba fulani. Kwa sababu gani? ADHD ni watu ambao wanapoteza kumbukumbu sana, ni wepesi kusahau makubaliano yao ya awali. Kama wewe ukiona una tabia ya kutumia pesa vibaya, hauna budget, hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba wewe una ADHD. Watu ambao wana ADHD hawana money discipline hata kidogo. Wakipata fedha au wakiwa na fedha huwa zinaisha, zinatumika tumika tu, na huwa hawafanyi saving mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona mtu ana hali hiyo au ukiona wewe mwenyewe una viashiria hivyo, maana yake ni kwamba una ADHD. Dalili nyingine au ishara nyingine ya kwamba wewe una ADHD ni wewe kutokuwa na time management. Ni mtu ambaye umekuwa uki struggle sana ku meet deadlines. Ukiambiwa why sehemu fulani unachelewa, haufiki kwa wakati. Kila siku imekuwa ni swala la muda. Hata ofisini kwenu pengine umekuwa akikusema unachelewa, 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 lakini kwako unaona ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa sababu mtu mwenye ADHD huwa anafanya vitu kwa kujivutavuta. Yaani anafanya kama hataki. Anafanya kama hataki. ADHD. Lakini pia ishara nyingine ya kwamba wewe una ADHD ni ile hali ya wewe kuweza kushindwa kudumu kwenye mahusiano. Wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kudumu kwenye mahusiano kwa sababu unakuwa haueleweki. Unaweza kuanza kumpenda mtu leo, wiki ya kwanza, ikifika wiki ya pili ushamkinai au unaona kawaida, unatamani utafute mwingine. Kwa sababu hujatulia, hauna commitment. Mtu ambaye ana ADHD huwa ni ngumu sana kufanya commitment. Ni ngumu kweli kweli kufanya commitment. Mtu mwenye ADHD hiyo ndio changamoto yake kubwa. Hawezi kufanya commitment. Kwa hiyo unaweza mkapanga kitu fulani, kesho akakwambia bwana mimi nimeona ngoja tu niache.
au mimi nagairisha kitu fulani. There is no commitment. Mtu mwenye ADHD yupo disorganized. Disorganized. Vitu vyake vingi viko ovyo ovyo tu. Hata ukiingia kwenye chumba chake akwambia ufanye usafi, siweke vitu gani, unaweza kukuta kuna sahani ya wali hapo, kuna vini hapo, kuna vijiko, kuna nini. Yaani vitu havijapangiliwa katika maeneo yake. ADHD. Uchafu, uchafu, uchafu kila eneo. Ukiona wewe pia ni mtu mzima na pengine ni baba au mama lakini bado ni mchafu, ina maana una shida pia ya ADHD. Unahitaji kusaidiwa. Hizo ndio ishara za ADHD. Na imani katika hizo ishara ziko nyingi ambazo sijazitaja, ila nimetaja hizo chache nikiamini kabisa kwamba katika hizo huenda wewe au mwenzako au ndugu yako au rafiki yako unayemjua anaweza akawa anasumbuliwa na hiyo tatizo. Sasa njia pekee ya kuweza kumsaidia mtu mwenye tatizo hili la ADHD ni kuweza kumuona mtaalamu wa afya ya akili ili aweze kumpima, kumfanyia assessment yupo katika level gani ya kiwango cha kuathirika kwa tatizo hilo, yaani ameathirika kwa kiwango gani katika tatizo la ADHD, ili mwisho wa siku aweze kutoa go ahead na kujua jinsi ya kumsaidia, kama itatumika dual intervention au pengine itakuwa tu non medical therapy au medical therapy, iweze kufahamika na kuweza kusaidia tatizo hili iweze kutatuliwa. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri kuwaona washauri wataalamu wa afya ya akili kila wakati utakapokuwa na nafasi, sio mpaka ufikwe na changamoto kubwa ndio uende kuwaona. Waone kila wakati unapokuwa unahisi una nafasi ya kufanya hivyo, ili kuweza kuokoa mambo mengine ambayo yasiyotarajiwa. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukatufuatilia sisi Chomoza News kule Instagram kwa kuandika Chomoza News. Hali kadhalika pia unaweza ukaingia Instagram ukaandika Kalungu Psychomotive ukasubscribe pale kwa mara ya kwanza, kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye page yangu kule Instagram. Lakini pia kama ni mara ya kwanza kuingia YouTube pia unaweza ukasubscribe, lakini pia ukashare hii content na mtu mwingine. Siku hizi Instagram na YouTube kuna kusubscribe. Ukisubscribe YouTube manake unakuwa umeingia kwenye jumuiya ya familia yetu, lakini pia ukisubscribe Instagram manake unakuwa umeingia katika mfumo wa kulipia huduma ya baadhi ya content ambazo ili uweze kuzitazama lazima uweze kuchangia huduma hiyo. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. Asante sana Mr. Togolai nyuma ya kamera, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.